So, huyo ni Idi Selemani Nado, maarufu sana kwa jina hilo bwana Idi Nado.
Mtaalamu.
Kuna watu walikuwa wanafikiri kwamba Idi Nado labda ndo anaanza football. Unakumbuka kipindi kitu tulizungumzia hapa kusema Idi Nado mdogo tu, nikamwambia bwana kaanza kucheza ligi muda
Football. Hiyo zamani.
Muda mrefu.
mrefu huyu.
Mimi nakumbuka
Kuna baadhi ya clubs ambazo wamepita ukizitaja unataja clubs kongwe kabisa kwenye jiji la Dar es Salaam. Ukitaja hizo timu unaweza ukataja kina Villa Squad, kama unakumbuka Ashanti. Hizo ndio timu ambazo ni za muda mrefu sana Dar es Salaam.
Na alikuwepo.
Sasa ukitaja tu Ashanti huwezi kuacha kumtaja Idi Nado, wakina Tumba, wakina Saidi Moradi mpaka pale wanaondoka na kwenda Villa Squad hapo baadaye.
Yeah. Swege. Yeah, sahihi.
Kwa hizo ndio timu ambazo mtu anaweza asifikirie zaidi, maana mtu kama kumuona Idi Nado amekuja kumuona juzi tu kwenye Ndondo Cup, baada ya hapo kaondoka kaja Mbeya City, Mbeya City kaenda zake Azam. Lakini ukifikiria kwenye timu ambazo ametoka tangu muda mrefu, huwezi kuacha kutaja Ashanti miaka hiyo ambayo ilikuwa na wachezaji, na kama unakumbukumbu vizuri kwa anayemfahamu, nakumbuka Ali Manyasi ambaye alikuja Tanzania Prisons lakini hakucheza kwa muda mrefu, saizi ni askari pale Sele Magereza.
Askari, yeah.
Ndo Ashanti ambayo akina Idi Nado walifanya nini? Walipita kipindi hicho.
Okay, anyway, msimu uliopita Azam FC domestic leagues, si ndivyo?
Mm. Yeah, kabisa.
Michuano ya ndani. Azam wali kwenye ligi kuu walishika nafasi ya pili.
Mm.
Bingwa ilikuwa ni Mwananchi Young Africans.
Kabisa.
Kwenye kombe la TFF walifika fainali wakapoteza pia mbele ya Young Africans.
Yeah, Young Africans, yeah.
Young Africans, yes.
Msimu huu unaoanza mashindano 24 25 una kazi kubwa zaidi, aidha kufikia level ya msimu uliopita au kuvuka malengo, maanake kwenda kuwa mabingwa.
Yeah, sahi.
Lakini pia wanapata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika.
Barani Afrika.
Wanaanzia hatua ya awali, wamepangwa kucheza dhidi ya APR ya Rwanda, si ndivyo? Kwenye
Kabisa.
Yes.
mchezo wa hatua ya awali kabisa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakivuka hapo, tunafahamu kinachofuata.
Kituo kinachofuata kuna Pyramids,
Kuna nani yule? Kuna Pyramids kutoka Egypt au
Pyramids kama itatokea anamfunga nani? JKU.
JKU, yes.
JKU, mmoja wapo kati ya hao.
Yeah.
Idi Nado anasema kwamba msimu ujao anatamani kuweka rekodi kuchukua ubingwa ligi kuu akiwa na Azam.
Ndio.
Azam ambao endorsement kubwa imeendelea kufanyika na msimu huu so far usajili wao waliofanya ya unaonesha kuna kitu anaweza kana kitafuta kwamba anaweza akakompiti na Yanga na so far na Simba Sports Club.
Ndio.
Unaliona hilo hiki alichokizungumzia Idi Nado, Elisha Anton?
Naliona moja kwa moja kwa kile ambacho Azam wamekuwa wanakifanya. Nadhani wamekuwa na smart sana hasa kwenye namna ambavyo walianza hata kwenye usajili wao. Yaani nakumbuka Azam ndio ilikuwa klabu ya kwanza kabisa kuanza kusajili wale ma professional players kutoka nje. Walianza na kina Frank TS, wakaja kina Junior Blanco wakawatambulisha kutoka Colombia yule.
Ndio.
Wa kwanza kwa msimu huu.
Kwa msimu huu namaanisha, yes.
Yes.
Kwa hiyo wakaanza kufanya hivyo, na haya yote yalikuwa ni maboresho ama maingizo mapya kwenye kikosi ambacho tayari kilikuwa kimeonyesha mwanga kutoka msimu ambao ulikuwa umepita moja kwa moja. Na wamejaribu hata kutibu maeneo ambayo yalikuwa yanawapa shida. Eneo la attacking midfielder kwa maana inside 10 ilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwa Azam FC. Wakafanya ule umafia, wakampata Faisal Salum kutoka Young Africans. Unaona kabisa userious ulianzia hapo. Lakini pia ukitazama ni timu ambayo imekuwa na tunasema progress, hatua kwa hatua inapanda. Yaani unazungumzia alama 69 msimu uliopita, wamemaliza alama hivyo. Nyuma ya hapo walimaliza na alama 10 nyuma. Yaani walimaliza na alama 59 kwa msimu juzi ule.
Ndio.
Nyuma ya hapo walimaliza na alama 49. Yaani ukianza kutazama unaona ni ongezeko la alama 10 10 kwa kila msimu wanapokuwa wanapanda. Kwa hiyo huwezi ukabeza hiki kitu. Maana yake ni kwamba hata msimu ujao kama tena wataendelea na hii trend wakaongeza alama 10 nyinginezo, maana yake ni alama 79 ambazo zinatoshea kabisa kumweka mtu kwenye eneo la kuchukua ubingwa moja kwa moja.
Yanga wamechukua ubingwa wakiwa na alama 80 msimu uliotamatika.
Sahihi kabisa.
Azam kama ulivyosema alama 69, alama sawa na Simba. Kwenye uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa ndio tofauti uliokuwepo, si ndivyo?
Ndio.
Yes.
Azam wamemaliza msimu nafasi ya pili, mechi 30 wameshinda 21, so far wamedraw 6, wamepoteza 3. Ukiachana na Mwananchi ambaye kwenye mechi 30 akashinda 26, kadraw 2, kapoteza 2, wastani mzuri sana. Ukihitaji kukompiti na walio bora lazima ujitizame pia ubora wako. John Jerome.
Lazima wewe mwenyewe ujiangalie.
Yeah.
Yanga wao wamefanya maboresho, hajafanya mabadiliko. Azam tunatamani tuwaweke kwenye makundi yote. Maboresho nje ya maboresho, lakini wamefanya mabadiliko
Na mabadiliko pia
Yaani Azam unaweza kaweka kwenye maboresho kwa sababu hata kundi la baadhi ya wachezaji ambao wameondoka ni kundi tofauti, yaani kuna namna ambavyo limeleta utofauti kidogo.
kikosi chao ni kubwa.
Azam unajua hawajaacha wachezaji wengi sana ukienda kufuatilia, tofauti na Simba. Kwa hiyo kama hawajaacha wachezaji wengi ila kuna wachezaji wengi wameingia, maana yake kwamba unaweza ukatafsiri kwamba ni maboresho, kwa sababu kundi kubwa la wachezaji hata ambao tunataja wanaweza kaachwa na walioingia ni wachezaji wengi wa kigeni, ila wachezaji wazawa ukitafuta wachezaji ambao wameachwa na Azam sidhani kama unaweza kafika 7.
Maboresho. Okay.
Yaani utawataja kina Edward Chazi Manyama ambaye ameondoka, ni wachache sana kiuhalisia.
Okay.
Yes, wakina nani?
Okay, anyway,
Ayubu Lianga.
mara nyingi timu zinafanya workshop kutaka kujua Tutafanyaje huu msimu tufikie malengo?
Ndio.
Simba amesajili, Yanga amesajili, Azam amesajili na nyinginezo akina EF ambao ni Singida Black Stars, si
Black Star.
Singida Black Stars, yeah.
ndivyo? Wingi wa mashindano kwa Azam, kuna ulazima wa kuopti mashindano, yani tudili na kitu kimoja. Wana kombe la TFF, wana ligi kuu, wana ligi ya mabingwa barani Afrika.
That no.
Waachane na ligi ya mabingwa, siwekeze nguvu kubwa sana. Kombe la TFF wadili na ligi kuu, ama vyote anaweza kaenda navyo kulingana na kikosi kilichopo. Lakini pia je, kusalia pia na kocha yule yule Yusuf Dabo na Bruno Ferri kiasi gani inaweza ikachagiza ushindani msimu unaofuata?
Unajua
Lakini quality walionayo inaweza ikaa support zaidi wao kupambana na Simba na Yanga, lakini pia na timu zote ambazo zinasalia, maana wacheze na Simba na Yanga kila siku.
Wanacheza timu zote, yes. Majibu ya hiki ambacho nakizungumzia au tafsiri ya hiki ambacho nakizungumzia, majibu yake yanaletwa na sajili ambazo umezifanya. Umeona? Kwa sababu kama unaamini umesajili wachezaji ambao kwa asilimia kubwa zaidi unasema una kikosi kipana, maana yake hautakuwa tayari kuopti mashindano, labda useme mimi nalenga taji moja tu. Umeelewa? Young Africans ukiangalia wanachokifanya, yani mwanzo wa ligi hawasemi kwamba sisi target yetu ni taji fulani. Umeelewa? Kwa sababu wanaamini kwamba tuna kikosi kipana. Yaani hata kama watacheza watu fulani kwenye michuano fulani, wanaamini hii sisi tunaweza kupambana. Kwa hiyo hata usajili wa Azam unaona kabisa tafsiri yake ndio hiki ambacho utagusa hapa kwamba sio lazima waonekane wana target na michuano ya aina moja. Lazima watalenga kwenye michuano yote kwa sababu wanaamini wana kikosi kipana. Yoyote atakayecheza, atakayepangwa kwenye mashindano fulani, ana uwezo wa kufanya vizuri. Yule yule hata ukimleta kwenye daraja la Premier League, kwa maana ya mechi ambayo inahusu Premier League, ana uwezo wa kukupa kitu kikubwa, lakini Champions League atakupa kitu kikubwa. Na ndio maana tafsiri ya usajili ambao wameufanya Azam, moja kwa moja targeti zao wanalenga kwenye michuano yote na sio michuano aina moja kama ilivyokuwa hapo awali. Yaani ulikuwa unaona kabisa ni namna gani ambavyo wao wanachokiamini, tupambane tu kwenye Premier League tuingie top 4, aidha tucheze michuano ya kimataifa, lakini target kubwa unakuta wanafikiria FA kwa maana ya TFF, kombe la TFF au Mapinduzi.
Kombe la TFF.
Lakini saa hizi usajili saa hizi unaona kabisa wapo tayari kupambana kwenye michuano yote na sio target za michuano ya aina moja.